Msikitini asisimame.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anatupwa au.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa in asdaqa alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Amina ya Rabbil Alamin. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunajikumbusha mambo mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu, ikiwemo mambo ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba mtu unapokuwa katika tahiyatu, baada ya kusoma ile tahiyatu na ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, unamuomba Mwenyezi Mungu, unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu kuhusiana na vitu vinne. Jambo la kwanza alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama. Unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na moto wa jahannama. Jambo la pili, wa min adhabi alqabri, unamuomba Mwenyezi Mungu msaada akuepushe na misukosuko ya kaburini. Jambo lingine, wa min fitnati almahya wal mamati, vile vile unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada, Mwenyezi Mungu akupe nusra, akuhifadhi, akulinde. Almahya wal mamati, waliokuwa hai na waliokufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie. Waliokuwa hai yawezekana ikiwa ni sababu wakakuingiza katika moto wa jahannama. Marafiki su, marafiki wabaya, zilikuwa ni sababu anakupeleka katika moto wa jahannama. Sasa kumuomba Mwenyezi Mungu msaada, kama ukipata marafiki wao ni marafiki wema ambao muda wa sala ukifika wanakukumbusha, mnakumbushana, bwana twende tukasali, tutakuja mazungumzo tutakuja kuendelea baada ya sala. Bwana kazi tuache kwanza, wameshaadhini, twende tukasali, tukimaliza sala tutakuja kuendelea na kazi. Hao ndio marafiki wazuri. Watu waliokufa, inawezekana waliokufa shetani anakuja na kuchezea, kwamba unaweza ukaenda sehemu ndugu yako umemzika sehemu fulani, alafu unakwenda sehemu fulani mnakutana naye, shetani anakuchezea, najibadilisha katika maumbile yule ndugu yako. Wewe si fulani, wewe si ulishakufa wewe. Mimi sijafa, mimi nipo hai. Kwa shetani alaihi lana anakuchezea, Anaweza akakupoteza kwa wale waliokufa. Ndio habari ambazo tunasikia. Mtu anakuambia bwana, mtu fulani ameonekana sehemu fulani, kweli yeye wallahi nilimuona, na huyo mtu miaka 10 iliyopita alishazikwa. Ndugu zangu katika imani, wanasema baadhi ya watu ya kwamba kuna mchezo ambao huwa unachezwa na wachawi, kwamba nyinyi mnaona kama mmeenda kuzika mtu, kumbe hamkwenda kumzika, kwamba mnaona kama amekufa, kumbe hajafa. Kwa hiyo mtapomweka kwenye ile kaburi, wenyewe wachawi wameshafanya mambo yao. Usiku wanajua huyu kazikwa hapa, wakija usiku wanafanya mambo yao, yule mtu anatoka kaburini, wanaenda wanamfanyisha kazi zao. Ndio hawa ambao wao wanaonekana baadhi ya sehemu. Hao wote ni makafiri, ni washirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutakuja kuyaeleza haya mambo. Ni mambo gani ambayo mtu anafanya mpaka inafikia anakuwa mchawi, mtu anaruka usiku? Ni mambo gani, ni masharti gani ambayo ukiyakamilisha unakuwa na uwezo wa kuruka usiku? Halafu tuangalie haya masharti yakikamilika, wewe utakuwa ni Muislamu au utakuwa ni kafiri? Kwa hiyo unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la nne ambalo unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu, akuepushe wa min fitnatil masihi dajjal, wa min sharri fitnatil masihi dajjal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe, akunusuru na misukosuko ya huyu Masihi dajjal ambaye habari zake ni nzito. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu alikuwa anawahofisha ummati wake kuhusiana na Masihi dajjal, vituko vyake, viroja vyake, hatari yake, ubaya wake. Kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawakumbusha ummati wake, alikuwa anawahusia ummati wake kuhusiana na habari ya Masihi dajjal. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alimueleza Masihi dajjal katika hadithi ambazo ni nyingi, hadithi ambazo wanasema wanachuoni ni mutawatir, ni nyingi mno, ambazo hazina shaka ndani yake. Sifa yake, kazi ambayo atakuwa anafanya, misukosuko yake, ubaya wake, namna ya kujilinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ummati wake katika alama zake Masihi dajjal, anasema ya kwamba baina ya macho yake mawili, ili jicho ile na ili jicho hapa katikati hapa, huyu Masihi dajjal kuna herufi tatu zimeandikwa. Pameandikwa kaf, pameandikwa na fe, pameandikwa na re. Kwa maana kafara, huyu ni kafir. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya maandishi haya, herufi ya kaf, herufi ya fe na herufi ya re, Muislamu ambaye anajua kusoma na asiyejua kusoma atayasoma haya maneno haya. Huyu ndio kafiri. Hii ndio alama ambayo alituambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masihi Dajjali, ndugu zangu Waislamu, ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa uwezo, atakuwa na uwezo wa kuiambia mbingu amtir, teremsha mvua, mvua inanyesha. Mti ota, mti unaota. Toa matunda, unatoa matunda. Maji haya, ziwa, maji kauka, maji yanakauka. Kipindi hicho patakuwa kuna njaa ya hatari, chakula na kimiliki Masihi dajjal. Hii ni mitihani ambayo ameacha anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakaomfuata Masihi dajjal wengi watakuwa ni wanawake.
Imani za wanawake zinajulikana ni dhaifu, dhaifu. Wanamfuata wanawake kwa sababu wanawake matatizo yao yanafahamika. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya wanawake ambao ni wengi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba katika ile safari yake ya Isra na Miraji akawaona wanawake wengi ndani ya moto wa Jahannama. Wakamuuliza, ya Rasulullah, kwa sababu gani wanawake wengi wanakuwa motoni? Akasema yeye yakfuruna al-ashira, wanawake wanapinga wema, wanakanusha wema, wanakanusha mazuri ambayo wanafanyiwa na waume zao. Mwangalie mwanamke, ndugu zangu katika imani, unamfanyia wema kila siku, nguo mpya ikitoka unamnunulia, kila mwaka pakitoka nguo mpya unamnunulia, kiatu unamnunulia, sheni za dhahabu unamnunulia, hereni za dhahabu unamnunulia, pete za dhahabu unamnunulia. Lakini siku moja pakipita kakitu tu, akikwambia baba fulani, hebu nunulia kaka kitu, ukimwambia sina hela, sikia maneno atakayosema, atasema nilijua uona nunuliaga kitu. Astaghfirullah. Wema wote anakanusha. Ukiangalia kabatini manguo yamejaa, ukiangalia kwenye mabegi nguo zimejaa, vitu vya thamani vimejaa, kanunuliwa na huyu mwanamume. Lakini siku moja tukisema huna pesa, anasema wewe, nimejua, nilikuwa na kujaribu tu, nilijua huwezi ukaninunulia, siku gani umeshaninunulia kitu? Astaghfirullah, astaghfirullah. Wanawake, muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwe mnashukuru neema ambazo amewapeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muwe mnatosheka na kipato cha waume zenu. Na haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia wake wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipanga matumizi nyumbani kwake. Kipindi hicho katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko na wanawake 9. Akapanga matumizi. Leo tunakula hivi, leo tunakula hivi, kesho tunakula hivi, mchana tutakula hivi, usiku tutakula hivi. Sasa masahaba wakaenda katika vita vya Khaibar mwaka wa 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia neema mbalimbali. Wakawaondoa Mayahudi, wakawaua Mayahudi ambao walikuwa wanafanya khiana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wakamiliki vitu vingi, masahaba wakawa matajiri katika vita vya Khaibar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata mali. Wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoona ile hali, ubinadamu kawaingia, wakataka matumizi yazidi. Ya Rasulullah, hapana, haiwezekani, itakuwa matumizi yazidi yawe makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie wake zake ya kwamba enyi wake wa mitume, enyi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama mnataka maisha ya dunia na hamumtaki Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi mtu aseme apewe talaka aende zake, na apewe kiinua mgongo aende zake. Wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, nuridu llaha wa rasulahu wa daral akhirah, tunamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, na tunataka siku ya kiyama, tunataka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni makemeo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakemea wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wake zetu.
Wake zetu, msiwe mnatusumbua. Acheni kutukalifisha mambo ambayo hatuwezi. Wallahi, baadhi ya wanawake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waongoze. Anafahamu ya kwamba mume wake hana pesa. Kinamwambia baba fulani, leo nataka nyama na chapati. Usiku baba fulani nataka nile nyama na chapati. Na unafahamu ya kwamba mume wako hana uwezo kununua nyama, labda aende kuiba. Kwa nini unamuingiza mume wako katika mambo ambayo yatamsumbua kifikra? Mke anakuwa mkali, mume anatoka, mawazo mengi, pesa ya nyama ataitoa wapi? Pesa ya kununua unga atengeneze chapati zitengenezwe atatoa wapi? Unakuta mwanamume anatembea barabarani hajielewi. Unakuta mtu mzima anatembea barabarani anagongwa na beskeli. Sababu gani? Sababu ya mawazo kuwa mengi. Wakina mama mwokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Acheni kuwasumbua waume zenu katika vitu ambavyo hawana uwezo navyo. Mtu unamwambia mume wako akununulie dhahabu, akununulie cheni ya dhahabu, unafahamu ya kwamba mume wako hana uwezo. Unamkalifisha mume wako akununulie hereni za dhahabu, akununulie pete ya dhahabu, hana uwezo, atavitua wapi? Akununulie nguo fulani ya thamani, kitenge fulani kimetoka kina ni ghali, atatua wapi hivyo vitu? Kwa hiyo mume wako anakununulia vitu kutokana na uwezo wake, lakini siku pakipita kitu ukimwambia akununulie, akikwambia sina pesa, unamwambia kwamba wewe hata siku moja hujanunulia kitu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanawake watamfuata Masihi Dajjal. Kwa hiyo ni kuomba hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na vitendo na vituko vya Masihi Dajjal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa uwezo wa kufufua, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, atakwambia mimi ni Mungu. Utasema wewe sio Mungu. Kama wewe ni Mungu, Masihi Dajjal anakuambia sasa nataka nimfufue ndugu yako fulani, utaamini kama mimi ni Mungu? Akasema, utasema yeye, hebu mfufue mtu fulani, ndugu yako ambaye alishakufa miaka 50 iliyopita au miaka 30 au miaka 15. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sheitani atajibadilisha katika umbile la yule ndugu yake aliyekufa, halafu yupo pale mbele yako unamuona ndugu yako. Anasema unamuona yeye, namuona. Au kubali kama mimi ni Mungu, kama imani ni dhaifu, unamfuata unasema kweli wewe ni Mwenyezi Mungu, kweli wewe ni Mwenyezi Mungu. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watamfuata Mayahudi sehemu inaitwa Asfihani, sehemu ya Irani. Hivi Mayahudi wako wanajikusanya hiyo sehemu. Hivi wako wanajikusanya hiyo sehemu ambayo watampokea Masihi Dajjal. Mayahudi 70,000 watamfuata Masihi Dajjal. Sasa mtu unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Masihi Dajjal atatembea ulimwengu mzima, lakini hatofika Maka na Madina. Atajaribu kuingia katika mji wa Maka na kuingia katika mji wa Madina, lakini katika mipaka patakuwa malaika wanalinda Masihi Dajjal asiingie. Masihi Dajjal, ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo alituambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tuyafanye ili iwe ni kinga, ni kusoma sura 10 za mwanzo katika Suratul Kahfi. Suratul Kahfi aya 10, aya kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 10. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, atakayesoma aya 10 katika Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuepusha na misukosuko ya Masihi Dajjal. Katika upokezi mwingine aya 10 za mwisho katika Suratul Kahfi, sura ya 18. Ndugu zangu katika imani, Kwa hiyo mwanadamu anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe wa min sharri fitnati al-Masih ad-Dajjal. Mwenyezi Mungu amwepushe na misukosuko na fitna za huyo Masihi dajjal. Kwa hiyo haya ni maneno manne ambayo mtu anaomba katika tahiyatu. Na tahiyatu ya kwanza mtu unasoma ile tahiyatu na vile vile unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na katika tahiyatu ya mwisho unasoma tahiyatu na unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama na unasoma haya maneno, hii dua: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal au min fitnati al-masih ad-dajjal. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na shari ya Masihi ad-Dajjal. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Imekuja katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiomba, anasema: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal-mamati Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal-maghram. Hizi vile vile ni miongoni mwa dua ambazo alikuwa akiziomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au vile vile katika dua ambazo zimethibiti ni kusema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Katika hadithi ya Abu Huraira ya Abi Bakar radhiyallahu anhu. Kwa ni miongoni mwa dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiziomba katika tahiyatu ya mwisho. Katika dua nyingine ambazo zimethibiti unaweza ukasema Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa anta. Ni miongoni mwa dua ambazo zimethibiti mtu unaweza ukaomba katika atahiyatu ya mwisho. Hii ni dua ambayo ipo katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ambayo kaipokea Imamu Muslim. Vile vile katika dua ambazo zimethibiti, Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an arudda ila ardhali al-umri wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min adhabi al-qabri. Katika hadithi ya Abi Sa'id Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu arda. Vile vile ni miongoni mwa dua ambazo zimethibiti mtu unaweza kaomba katika atahiyatu ya mwisho. Au kasema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, katika hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu arda. Kwa ndugu zangu katika imani, hizi ni miongoni mwa adhkari ambazo Muislamu unaziomba wakati upo katika tahiyatu. Au unaweza ukasema Allahumma inni asaluka aljanna wa a'udhu bika minan nar, katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Allahumma inni asaluka aljanna, e Mwenyezi Mungu ninakuomba pepo, wa a'udhu bika minan nar, Mwenyezi Mungu niepushe na moto. Ni miongoni mwa adhkari, mwa dua ambazo mtu unaziomba. Zipo dua nyingi ndugu zangu katika imani. Unaweza ukasema Allahumma inni asaluka ya Allah biannaka alwahidu alahadu samadu alfard alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ni miongoni mwa dua ambazo zimepokelewa. Au Allahumma inni asaluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannan badi'u samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka kadha wa kadha. Unataja mambo yako. Kwa ndugu zangu katika imani, Hizi zote ni miongoni mwa dua ambazo alikuwa akizisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halafu katika tahiyatu, ukimaliza atahiyatu lillahi, na ukimaliza ile salatu ala nabii, na ukimaliza kutaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na yeye mambo mane, Allahumma inni a'udhuka min adhabi al-qabri wa min adhabi jahannama wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Halafu mtu unaomba dua, unaomba dua ambayo unaitaka. Allahumma inni as'aluka husnal khatima, Mwenyezi Mungu nakuomba mwisho mwema, Mwenyezi Mungu nakuomba mwisho mwema. Rabbi taqabbal salati, Mungu nikubalie sala yangu. Ya Rabbi taqabbal amali, Mwenyezi Mungu nikubalie matendo yangu. Allahumma inni as'aluka husnul khuluq, Mwenyezi Mungu nijalie na tabia nzuri. Unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma fili waliwalidayya kama rabbayani saghira, Mwenyezi Mungu nisamee madhambi yangu na wasamee wazazi wangu kama walivyonilea, walivyonihurumia nikingali mdogo. Unaomba dua, unamwombea mke wako, unawaombea watoto zako, unaomba dua ambayo unaitaka. Kama ni mwanafunzi unaomba dua, Mwenyezi Mungu nijalie niwe nafahamu, Mwenyezi Mungu nijalie darasani niwe naelewa, Mwenyezi Mungu nijalie masomo yao mepesi. Wafanya kazi, Mwenyezi Mungu nirahisishie kazi zangu, Mwenyezi Mungu nijalie kazi zangu ziwe nzuri. Wafanya biashara, Mwenyezi Mungu nijalie biashara yangu iwe nzuri, Mwenyezi Mungu nijalie nipate wateja. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ya dunia na mambo ya akhera katika sala, kwa sababu ni sehemu ambazo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ukiwa katika tahiyatu muombe mwenye, ukimaliza tahiyatu basi chagua dua yoyote unayoitaka umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, dua ni kitu muhimu, dua ni jambo muhimu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni dua ambazo Muislamu unaziomba wakati ukiwa katika tahiyatu, hasa ya mwisho, ikiwa ni sala ya rakaa tatu kama magharibi, au ya rakaa nne kama Aisha, au ikiwa na alfajiri ile tahiyatu ya kwanza, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu, dua yako, matatizo yako unamwambia Mwenyezi Mungu ukiwa ndani ya sala kabla ya kutoa salamu, ili malaika ukimaliza salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, malaika wanapanda moja kwa moja na ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu fulani bin fulani amekuomba kadha kadha, japokuwa Mwenyezi Mungu anafahamu. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutaendelea na kukumbushana baada ya mtu kumaliza kuomba dua katika tahiyatu wa mwisho inatakiwa ufanye nini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atukubalie swala zetu. Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu. Mwenyezi Mungu atukubalie sadaka zetu. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tunafuata sunna. Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo ya bidaa. Kwa machache ninasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanaposali sala basi maamuma akiwa kwenye msikitini asisimame mpaka
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika